Okay, bana CEO wa Konde Gang yani Harmonize katika siku hii ya leo basi amebidi kuambia mashabiki zake wapige kura pale wawezavyo, yani wapige kura nyingi wawezavyo ili basi huyo atakayepigiwa kura awe ndo mke wake. Akasema kwamba nawasikiliza sana, Malaika Cute kakubali kuwa mwana wakati wenu sasa mimi ni, mniambie mnamtaka nani? Komenti unatamani kumwona akiitwa Mama Konde, wengi wapi pale Amelda kwa Chinga Ibra. Baadaye kutakuwa na mic nyingi sana mno. Timu yangu ya IT itakuwa inahesabu bila upendeleo, nitamtangaza na jitihada zitaanza hapo hapo. Kuna kasehemu nimekanunua Sinza. Anajiambizaga mwenyewe, nitamjengea ka shopping mall atakayekuwa mwanamke wangu, so please tag me the next boss lady. Kwa maana ya kwamba Harmonize kwa hivi sasa amekuwa yupo wazi kwamba anajaribu kuwasikiliza mashabiki zake. Unaona kwamba mashabiki wamemkataa Malaika Cute, yani wazi wazi bwana, sisi hatukukubali bwana. Sisi bwana, mimi na Harmonize kwa hivi sasa kama utakuwa unaendelea naye huyo mwanamke huyo, sisi mashabiki zako tutakaa upande wako. Kulingana kwamba huyo mwanamke kipindi cha nyuma alishaonyesha dharau na kipindi hichi hapa wewe mwenyewe unaanza kuonyesha kama vile unamuelewa sana. Hapana bana, sisi hatuwezi kuendelea naye. Kwa hiyo Harmonize kwa hivi sasa ameamua bana kuweka wazi kwamba anatamani angalau watu wamtagi mwanamke ambao wanamtaka na maamuzi ataanza hapo hapo. Yani kwa sababu amefanya maamuzi yake, mashabiki wamekataa, na yeye yupo kwa ajili ya mashabiki na mashabiki ndio watu wanaompa chakula. Kwa ameona sije nikakosa vyote, kwa sababu unaweza ukakosa mapenzi kwa sababu ya kukosa pesa, na pesa ndo mashabiki, na mashabiki ndo wanaotaka sasa mwanamke yupi awepo. Kwa Harmonize akaona bana, ngoja niwasikilize mashabiki sasa, ngoja basi mimi niwape nafasi ya upendeleo, wamtagi wanaomtaka. Kwa hiyo watakayemtagi kwa hivi sasa, basi Harmonize ndo atachukua maamuzi hapo hapo ili aanze jitihada za hapa na pale. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya ni maamuzi ya kwake Harmonize. Bye bye for now.